Yaani mimi naumia, nateseka. Unajua kumbe shida ipo kwenu. Shida ni wewe. Wewe ni mama gani uliokosa huruma? Watoto watatu. Watatu. Na huyu wanne anaambiwa akizaliwa hata wiki hawezi kufika. Ushaka ukawaza mimi maumivu gani napitia kama mzazi. Sasa chagua moja kwenye mawili. Abaki mwanangu na wewe ubakie, akiondoka mwanangu na wewe uondoke. La sivyo, la sivyo utanitaka mbaya.
Kibuyu, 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 kibuyu.
Mjomba.
Wewe nani?
Mimi ni Zulfa.
Zulfa. Yaani usiniambie wewe ni mtoto wa dada yangu.
Ndiyo.
Odi.
Odi. Odi.
Karibu. Nikusaidie nini?
Asha mke wangu. Hata salamu.
Wewe ulimwona nani kajenga au kununua gari kupitia hiyo salamu?
Mbona umebadilika sana? Sawa. Sijajia hilo. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Asha, najua nilikukosea. Na nakiri hilo, nimekukosea sana. Na niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kupata msamaha wako ili tuweze kurudi kama zamani, kwa sababu toka uondoke mi sio wa kula, sio wa kulala, sio wa kufanya kitu chochote kile, sababu ni wewe.
Tena nisikilize kwa makini na naomba unielewe pia. Mwinge, mimi sikutaki. Tena kama ikiwezekana, wewe hapa ondoka tu kwa sababu sina mapenzi na wewe tena.
Hapana. Zulfa namjua mimi ni mdogo sana. Sio wewe mtu mzima. Sasa utakuwaje Zulfa wewe? Na Zubeda yuko wapi?
Kuhusu Da Zubeda mwenyewe tangia niamke sijamuona.
Huyu ni nani?
Mjomba, hata wageni wako pia waliokuja kwa ajili ya kutibiwa unawasahau pia.
Wageni wamekuja kwa ajili ya kuwatibia. Mbona sielewi? Na kwani chumbani kwangu nguo zangu zipo?
Sijajua, labda zitakuwepo, maana toka nifike sijaingia chumbani kwako.
Zulfa, umri wako ni mdogo sana, haustahili kujua hiko unachokiuliza. Nimekubadilisha shati yako ili wasikujue uko wapi. Kwa hiyo naomba uingie ndani ukabadilishe hizo nguo na uniletee nguo yangu. Kwa sasa mjomba wako hayuko sawa. Naomba uingie ndani chumbani kwa Zubeda chini ya uvungu kaniletee kibuyu.
Nisikilize kitu kimoja Asha. Yale tuliopitia haimaanishi mimi sikupendi, haimaanishi mimi sikutaki. Isipokuwa kwa mtu yoyote yule anapopatiwa na changamoto inapelekea mtu kufanya maamuzi ambayo hayapo. Kwa hali kama ile, sio kwamba mimi sikupendi au sikutaki, hapana. Na ndo ndipo tunapokuja kukosea sisi kama wanaume kufanya maamuzi wakati tukiwa na hasira. Lakini nimetambua kosa langu, nimetambua shida iko wapi. Niko hapa kwa ajili ya kupata msamaha wako. Tafadhali nisamehe, nakupenda sana.
Kwani nikuulize swali?
Niulize.
Wewe si ndio ulionifukuza nyumbani kwako? Au mimi nilirudi mwenyewe nyumbani, wewe ukanifukuza ukasema kwamba mimi sizai, si ndio? Aya, kilichokuleta hapa tayari nazaa. Nisikilize. Hapa sitaki kukuona. Na kama ikiwezekana wewe ondoka tu kwa sababu sitaki kukuona. Au unataka nikuitie mwizi?
Ah, basi.
Aya, ondoka.
Mimi tena mwizi? Hapana, basi basi.
Aya, nenda. Nenda.
Lakini ungenipa nafasi.
Sitaki, nenda.
Asha. Lakini
ondoka. Unataka nikuitie mwizi?
Ah, basi basi.
Mwi!
Basi basi.
We mtizame yule kila siku analia, we mtizame yule furaha imepotea, we mtizame yule kila siku analia kwa ajili yako wewe. We mtizame yule kila siku analia, we mtizame yule furaha imepotea, we mtizame yule kila siku analia kwa ajili yako wewe. Kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu, kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu, oh, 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 oh.
Bwana vipi kwema?
Safi bwana, bado.
Safi, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam, hali vipi?
Salama vipi bwana?
Safi bwana, mzima.
Salama kabisa.
Bwana wangu kuna mtu mmoja tunamuulizia. Mzee mguu wake mbovu na pia akiongea anapenda kungatakata viulimi.
Mzee huyo tangu amekutana na mdogo wangu, maana siku mdogo wangu ameenda zake huko kunywa kunywa pombe, baada ya kurudi anarudi zake nyumbani sasa barabarani akampushi yule mzee. Mzee akadondoka chini. Kwa hiyo mzee alipokuwa amedondoka chini, baada ya kuinuka huyu mdogo wangu, baada ya kumwomba samani, yule mzee akaanza kutoa maneno makali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama unavyoiona hali ya mdogo wangu ndio hivi.
Sasa bwana,
Sijui wewe unamjua sehemu anakokaa huyo mzee. Naomba utusaidie ndugu yangu kwa hilo tafadhali.
si. Poleni sana. Sasa bwana, huyu mzee mimi simfahamu. Simfahamu kabisa. Lakini kwa jinsi ninavyomuona tatizo lake inafaa apakwe majivu mwili mzima. Na imani itamsaidia. Sasa kama shida yake ni kubwa ya kufikia kuwashwa mwili mzima, natakiwa mje nyumbani kwangu. Jumapili njooni pale nyumbani kwangu. Ehe, uweze kupata kidogo msaada wa jambo lake linalomsumbua. Na imani anaweza akawa sawa.
Sawa, asante.
Lakini kwa muda huu ambao nimemtazama, inaonekana hili tatizo bwana, inawezekana kidogo atakuwa amerogwa, ndio ikapelekea hivi, kwa sababu haiwezekani tu kwa namna yoyote ya kawaida akawashwa muda wote. Sasa kuwa naye karibu sana mdogo wako, kwa inavyoonekana muda wote ambao atakapoiona pombe, basi atataka tu kuiendea ile pombe, atataka kuinywa, kwa sababu inaonekana ameambiwa ulevi, tena ulevi wa kupindukia. Sasa kuwa naye karibu sana mdogo wako, kuwa naye karibu karibu sana, usije kumwacha akakaa mbali na wewe. Akikaa mbali na wewe ndipo utakapoendelea kumpoteza mdogo wako kuzama kwenye ulevi. Usisahau Jumapili kuja nyumbani, naweza nikawasaidia inshallah.
Sawa sawa.
Usisahau kesho saa 8 uweze kuja nyumbani kwangu inshallah.
Ndugu yangu, unaona madhara ya kunywa pombe haya?
Sirudi tena kaka. Nimekoma. Dada vipi? Una wiki ya tatu sasa toka uondoke na hujamwaga mtu yoyote.
Mdogo wangu Samu, usinilaumu. Inabidi uniulize kwanza ili nikupe majibu yaliyokuwa kamili.
Nisikulaumu nini dada? Eh? Saumu hapa toka asubuhi ameondoka. Amesema anaenda kuteka maji. Mpaka sasa hivi hajarudi. Tena inavyosemekana amepotea kwenye mazingira kutatanisha.
Ngoja kwanza niende kwa Bwana Eli ili anipe majibu yaliyokuwa kamili.
Dazula? Dada.
Mtaalamu, naona siku zinazidi kusogea na sisi tuna familia nyumbani. Tulikuwa tunaomba msaada wako.
Dada yangu, hicho kitu ambacho unazungumzia hapa mimi sikielewi. Lakini pia nimeshangaa sana kuona unaniita mimi mtaalamu. Dada yangu, mimi sina utaalamu wowote. Na hivi ninavyoongea hata sikumbuki mara mwisho niko wapi.
Haya tena ni makubwa. Umenichanganya mchana hata ulivyosema utujui. Si tulikuja wawili, mwenzangu mmoja ameenda nyumbani, ila tuachane na hayo. Sasa kakaangu, unaweza ukaniambia labda kabla wewe kuja kwenye hiki kijiji ulikuwa unaishi wapi?
Mahali ambapo nilikuwa naishi kabla ya hapa, mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam. Lakini mara mwisho wakati natoka Kigogo naelekea nyumbani ambapo naishi, nilikuwa ni mpanda daladala. Na wakati nipo kwenye daladala nikapitwa na usingizi kidogo. Na toka nipitwe na usingizi ndio moja kwa moja na sikumbuki baada ya pale ilikuwa vipi, kwamba nilishuka kwenye daladala nikaenda nyumbani au ikawaje. Ghafla tunajua nipo hapa na sijui nani hapa amenileta. Sijui hapa nimekuja na usafiri gani. Na kufika tena hapa nakuta mambo ambayo siyaelewi. Nimekutana na mtoto hapa ameniambia kwamba anaitwa Zulfa. Wakati Zulfa mimi ni mtoto wa dada yangu na nilimwacha mimi bado mdogo sana. Lakini unashangaa kumuona mtu mzima kabisa. Na swala mimi kuzaliwa wapi? Mimi nimezaliwa hapa hapa. Nimezaliwa hapa hapa. Na hii nyumba ambayo unaiona hapo ni nyumba ya dada yangu. Lakini tangu nifike sijamuona dada yangu wala sijamuona Zubeda. Na nyinyi pia mnasema Zubeda toka mwamke hamjamuona.
Stori yako ni nzuri lakini inasikitisha. Alafu mchana hapa kama nilisikia unazungumzia mada ya kibuyu kibuyu. Hiki kibuyu kina maana gani?
Yaani kuhusu kibuyu mimi ndio sielewi kabisa kabisa. Sijui unazungumzia nini. Yaani mimi sielewi chochote kuhusu hichi kijiji. Hapa nilipo dada yangu sijielewi, yaani kumbukumbu yangu sijui imekuwaje. Na kuhusu Zubeda nahisi atakuwa kwa rafiki yake Wandema, maana ndo sehemu ambayo mimi naijua anapenda kukaa. Na kama amesema toka asubuhi mjamuona, basi 100% atakuwa kwa Wandema, na mimi kwa Wandema napafahamu. Kwa hiyo naomba nikuache hapa nikamwangalie kama yupo kwa Wandema, na kama nitampata basi nitarudi naye.
Haya sawa, mimi nipo hapa.
Taarifa zako ninazo za kupambana na Nongile. Na baada ya kupambana na Nongile, ameamua kwenda moja kwa moja kwa Chirumpa kwenda kuchukua kibuyu. Mpaka sasa hivi Nongile anacho kibuyu. Kwa hiyo adui yetu namba moja ni Nongile. Nongile ana mambo matatu makubwa ameyafanya. Jambo la kwanza, amemsafirisha mwanangu, akajua kwamba mimi sijui. Jambo la pili, amechukua kibuyu. Na jambo la tatu, amemsaidia Chirumpa pale nilipomwadhibu. Hivyo basi, kwa sasa hivi nataka ubadilishe hizo nguo, uvae nguo za kawaida ili tufanikishe mambo yetu, na jina lako sasa hivi litakuwa Kikurulu. Nataka ujichanganye na binadamu wa kawaida. Kwa sasa hivi Chirumpa hana nguvu tena, amekuwa kama umbwa aliokosa meno. Ila Nongile ametangaza vita kubwa, na sasa tutampa adhabu inayostahili. Atapata chai yake.
Odi. Odi.
Mbona usiku tena? Kuna tatizo gani?
Hamna shida sana, ila nimekuja kumwangalia Zubeda. Maana toka nifike nyumbani sijamuona Zubeda kabisa. Kwa hiyo nikajua tu rafiki yake mkubwa ni wewe, ndio maana nimekuja kumwangalia hapa. Je, Zubeda yupo?
Zubeda na wiki mbili sasa sijaonana naye. Mara ya mwisho nilikuja kwake, alinitukana kama mbwa. Kwa hiyo mimi na Zubeda tulishamalizana. Kwani kuna tatizo?
Hamna shida yote, ila tu nimekuja kumuuliza kama Zubeda nitamkuta hapa, maana wewe ni rafiki yake.
Ila kama hayupo basi hamna shida, ngoja mimi niwe nyumbani.
Haya, karibu.
Usiku mwema.
Yangu Paselo, kuanzia saa 8 ya mchana mpaka sasa hivi usiku tupo hapa hapa Kijiwe Kona kwa subiri hao wateja wako. Na sasa hivi ukiangalia usiku muda wa kusonga ugali na raha ya dongo nguruka, na sio nguruka tu, nguruka wa Juma Chombo mwenyewe utamu wake unavyojua nguruka kwa ugali tunavyorumagia rumagia vile utamu mpaka nachanganyikiwa mahesabu. Ndugu yangu, mambo yako haya unakwendea huku mimi atanishinda. Nashinda na njaa kwa sababu yako wewe ndugu yangu, nikusapoti. Ila wewe unaleta kona kona nyingi. Sasa wewe unakuendea huku sio uganga, wewe unaendea huku ni uchawi mpaka sasa hivi usiku. Au nia mbaya na mimi?
Ndugu yangu Papenyi, ningependa nikazie swala lako moja hapo kwenye nguruka. Yaani kuna nguruka alafu kuna nguruka wa Juma Chombo au ni nguruka special, unaweza kuzunguka Lwembe nzima usipate kama hao. Alafu kingine kuhusu wateja wangu mimi kwamba wajaje hapa. Kipindi nilikaa hapa kuna muda nani mashetani yangu aliniambia kabisa na nimeona kwamba wale wateja wangu Bibi Wandema aliwafuata akawatishia na akawaletea vurugu vurugu kidogo, na ndio maana hawajaja. Na mimi nataka nimfuate nikamuoneshe show, ila nikafikiria yule ni mzee nikaachana naye. Ila kesho asubuhi sana lazima waje hapa. Biashara yote lazima uwe kidogo na subira. Bila subira huwezi kufanya biashara. Kwa hiyo ndugu yangu Papenyi, mimi ningependa nikuombe kwa leo, ndiyo kweli masuala mapiano ya mdomo tumekosa. Na hapa siwezi kukushauri tuende kwa Juma Chombo kumgongea, si vizuri. Hapa sasa kilichobaki inabidi tuende nyumbani tukalale. Alafu ningependa nikupe taarifa fulani hivi. Yaani hiyo nakuibia kama siri kwa sababu wewe ni mdame wangu, sawa? Kesho tutakuwa na 2 client. Yaani hapo na maana najua hujasoma. Yaani hapo namaanisha kesho tutakuwa na wateja wawili. Mmoja ni yule kipindi unajisaidia wewe hukumuona. Nilimwambia aende akachukue nguo ya ndani ya mdogo wake. Ambaye mdogo wake kama unakumbukumbu tulimuona alianguka kule yule. Kipindi mpaka yule mtoto anatufuata. Kwa kesho tutakuwa na 2 client. Wateja hao wawili. Kwa kesho ni tunavimba, sawa? Basi ndugu yangu twende tukafanye kwanza ratiba ya mlalo kwanza huko.
Wandema,
Bwana Eli, nimehangaika sana kukutafuta siku ya leo. Hapa unavyoniona nimetoka nyumbani kwako. Nimepata taarifa kwamba umerudi nyumbani kwenu ulipozaliwa.
nilijua tu kama utakuja, maana mara mwisho nilikwambia kwamba kuna vita kubwa inakuja na hauna kinga. Mimi ndo msaada wako, na kwa ujio uliokuja naona kabisa umekuja nikusaidie.
Bwana Eli,
Mara ya kwanza ulivyokuja pale nyumbani sikukuelewa kabisa, lakini baada ya wewe kuondoka kuna mambo mengi sana ya ajabu yalitokea na mpaka sasa bado yanaendelea. Na nilipomwambia bibi alikuwa mkali sana na kunitolea maneno makali na kunitishia maisha yangu.
Wandema, kitambo tu nishajua kwamba bibi yako ni mchawi, lakini nilikaa kimya, sikutaka kukuambia kwa maana ningekugombanisha wewe na bibi yako. Na mpaka sasa tunavyoongea, bibi yako ni mchawi na yeye ndo mmiliki wa ushanga kwa sasa. Nahofia kwamba ikitokea mzee Zube akaupata ushanga, maisha yetu yatakuwa yapo hatarini.
Jana alikuja mzee Zube nyumbani kwangu na akahitaji ushanga, hivyo nimempa.
Umefanya kosa kubwa sana. Kwa nini umempa ushanga? Na kipi kilichofanya mpaka umpe ushanga?
Nimempa kwa sababu ya hofu yangu juu yake. Mzee Zube sio mara ya kwanza kuja nyumbani kwangu kudai ushanga. Inaonekana alikuwa kwenye vita na mjukuu wa Chilumpa. Nikaogopa sana. Nikaogopa kuto kumpa ushanga kwa sababu alikuwa mtu mwenye hasira sana. Na kama ulivyosema, mimi sina kinga yoyote.
Wandema, umenipa wakati mgumu sana, kwa sababu ushanga ndo hazina kubwa sana ya wachawi. Na hofu yangu kubwa, mzee Zube atapata wepesi sana kukipata kibuyu kupitia udhaifu wa mjukuu wa Chilumpa. Na kama ikitokea akipata ushanga, tutakuwa hatarini sana. Wandema, nisubiri nakuja. Ngoja nikaongea na Chiwindili. Chiwindili, karibu sana nyumbani kwangu. Ni muda mrefu sana hatujaonana. Na kwa ujio wako unamaanisha kwamba kuna jambo kubwa unataka kuniambia. Tunaweza tukaongea sasa.
Bwana Eli, nimekuja kukupa taarifa na ninajua taarifa hizi zitakuwa tayari zimekufikia. Ushanga upo kwa mzee Zube na kibuyu kipo kwa mjukuu wa Chilumpa. Mbaya zaidi, kwa sasa mjukuu wa Chilumpa hana nguvu yoyote, kwa maana itakuwa rahisi kwa mzee Zube kukipata kibuyu na kututawala. Lakini Bwana Eli, kinachonisikitisha, wewe kwa mikono yako ulimpa kibuyu Nongile. Ingalikuwa unajua Nongile na mjukuu wa Chilumpa wameungana. Bwana Eli, kama usingempa kibuyu Nongile, tusingeishi kwa mashaka.
Nakiri kweli nimefanya makosa kumpa kibuyu Nongile, lakini sio kwa ubaya. Nilimpa kibuyu Nongile kama shukrani kwa kazi ambayo amenifanyia, kazi ambayo bila yeye nisingeweza kuifanya, kwa kuwatoa wale watoto Wamama wawili kwenye kifungu ndani kwa mzee Zube. Lakini pia sababu iliyofanya nimpe Nongile kile kibuyu, nijua kibuyu kimekufa na vile vile hakina ushanga kwa asilimia zote kabisa. Nikajua kwamba hawezi kukitumia. Lakini yote kwa yote, tusahau yaliyopita, tujue jinsi gani tunasaidiana ili kuweza kudhibiti hili tatizo.
Sawa. Usiku naomba uje nyumbani kwangu ili tuweze kuongea na tupange ni vipi tunaweza kutatua hili tatizo. Sawa, mimi naenda.
Chiwindili ni nani?
Chiwindili ni mtu wa kawaida tu, ila amebahatika kuijua miti ya dawa ambayo ni miti shamba. Wandema, nenda nyumbani kisha kesho urudi ili tuanze tiba rasmi.
Aha, Bi Aisha. Karibu. Naam, karibu sana. Karibu kwenye kiti. Karibu sana bwana. Naam, vipi? Kwema?
Kwema, habari yako?
Salama, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Umehamia hapa siku hizi?
Eh, bana ndo nikohamia hapa. Kwa sasa hivi niko hapa ndo mazingira yangu.
Ni pazuri, nimepapenda. Hivi kakutafutia nani hapa? Hivi Mwalusamba, ukiniangalia mimi na tatizo gani kwako? Mungu, naomba unisaidie tatizo langu kwa mtu ninayempenda ambaye haoni hata upango kwake. Mwalusamba, nakupenda sana. Hivi unioni ninavyolia na kuteseka siku zote kwa ajili yako? Unaniona hata huruma? Niko tayari kwa lolote lile. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako tu. Wallahi tena. Niko tayari kutolea hata mahali.
Aisha, mbona unafika mbali sana? Unathubutu kuongea kabisa kwamba unataka unitolee mimi mahali? Aisha, hivi umeshawahi kuona wapi kwa mwanamke anamtolea barua mwanaume? Aisha, sipendi. Sijapenda kabisa. Alafu Aisha, mdogo wako ni mshirikina sana, kila mtu anafahamu katika hichi kijiji. Hataki wewe uolewe wala uwe karibu na mtu yoyote yule. Hataki wewe uzae pia. Lakini haya yote kwa Mwenyezi Mungu ni mambo madogo sana. Sasa sitaki hizo habari.
Alafu kuna maneno ambayo unayasambaza sana katika kijiji hiki kwamba mimi nimekutolea barua, mimi na wewe ni wapenzi, eh? Aisha, kwa nini? Kumbuka mimi ni mtu wa aina gani kwenye hichi kijiji? Aisha, mimi ni mfano wa kuigwa kwenye hichi kijiji. Mimi nipo kwa ajili ya kulingania dini ya Allah. Alafu watu wakija wakisikia hizi habari inakuwaje? Wataniona mimi ni mtu wa aina gani? Aisha, naomba uache mara moja unachokifanya. Mimi sipendi. Sasa kama hapa kilichokuleta ni hicho, naomba uondoke tafadhali. Ondoka Aisha. Sitaki kukuona na sitaki urudi tena hapa.
There's a song's melody soft. Yeah. Nimezaliwa na nuru ya kuponya walio na majeraha, lakini sasa naishi kivulini, nikikimbia na maumivu ya roho. Watu waliniona mkombozi, sasa naonekana kama mzigo. Kila sauti ni kama upanga ukinichoma bila huruma. Nguvu zangu zinaisha, moyo wangu unadhoofika. Nilipigania wema, lakini giza lilinishinda. Nisaidieni, nalia kimya, wapi wale niliowasaidia? Mzee mwenye tamaa anasaka moyo wangu wa huruma, anatembea na kivuli akitafuta kuniangamiza. Niliamini upendo unatosha, lakini sasa naona si wote wanaostahili mwanga. Napenda kurudi nyuma kabla ya maumivu haya, kabla ya usaliti huu. Lakini hakuna njia ya kurudi. Nitajitolea mwisho kama taa ya mwisho gizani.